Vipi mtazamaji wa Global TV Online, kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sport ukiwa na mimi sports wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe, na hii ni news updates kutoka hapa Global TV Online kupitia ukurasa wa Instagram wa klabu ya soka ya Simba, ambayo inaeleza uongozi wa Simba umeweka wazi kuwa umepeleka barua CAF kwa ajili ya kuomba uchunguzi kuhusu klabu ya El Merreikh ya Sudan kuchezesha wachezaji wawili ambao walifungiwa na shirikisho la mpira. Ikiwa majibu hayo yatajibu na uchunguzi ukakamilika kwa wakati, kuna uwezekano mkubwa wa Simba kupewa alama 3 za mezani ndani ya kundi A la ligi ya mabingwa Afrika. Taarifa ambayo imetumwa kupitia ukurasa wa Instagram wa klabu ya soka ya Simba inaarifu hivi: klabu ya Simba inapenda kuutaarifu umma kuwa imepeleka barua rasmi shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF kuomba uchunguzi kuhusu klabu ya El Merreikh ya Sudan kuwachezesha wachezaji wawili waliofungiwa na shirikisho la mpira wa miguu la Sudan katika mchezo namba 93 wa klabu bingwa Afrika dhidi yetu uliochezwa Machi 6 mwaka huu mjini Khartoum nchini humo. Wachezaji hao ni Ramadan Ajab na Baket Hamis ambao walifungiwa kutojihusisha na michezo kwa miezi 6 kuanzia Januari 21 mwaka 2021 kutokana na kila mmoja kuwa na mikataba ya timu mbili tofauti. Tunasubiri kupokea taarifa za uchunguzi kutoka CAF juu ya jambo hili na hatua stahiki zitakazochukuliwa. Taarifa hii imetolewa na ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Yes, kama unavyoona shilingi moja imerudi. Unaweza ukabeti kuanzia shilingi moja katika mtandao wa Princess Bet na ukajipatia kiasi kikubwa cha pesa katika michezo yoyote, michezo mbalimbali, soka, ndondi, riadha, Formula 1 na mengineyo. Unaweza ukaanza kubeti kwa kutumia shilingi moja tu.
Asante jamani. Asante.
Na sasa unaweza ukapata mamilioni ya pesa kwa kutumia shilingi moja tu.
Yes!